إلهي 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 وخلاقي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nar. Karibuni tuendelee kuzichambua ahadith katika kitabu cha Bulughul Marami, na utakumbuka kwamba kipindi kilichopita tuliangalia hadithi ya Anas ibn Malik kwamba Mtume aliulizwa kuhusiana na pombe kuigeuza siki, Mtume akasema ni haramu. Lakini swala la msingi zaidi, ile hadithi ameileta Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika mlango wa izalatun najasat, kuondoa najis, kwa maana kwamba yeye kama ilivyo madhehebu yake ya Kishafi kwamba anaamini pombe ni najis, na Imamu Nawawi amesema hivyo waziwazi katika sherehe ya Sahihi Muslim kwamba pombe ikigeuzwa siki, kitendo hicho hakiifanyi kuwa ni tahara, kwa maana kwamba itabaki kuwa ni najis. Sasa tulikuahidi katika kipindi kile, inshallah tutaliangalia hili swala kwa mapana na marefu, kwa sababu lengo ni kubadilishana maalumati, lengo ni kupeana elimu hapa na pale, kukumbushana, ili mtu hata kama anaamini kwamba ni najis afahamu kauli ya upande mwingine na ushahidi wao. Kufahamu kauli za wanachuoni mbalimbali na misimamo mbalimbali kunasaidia hata kupunguza ikhtilaf au magomvi yasiyokuwa ya lazima. Ukifahamu kwamba mwenzangu amechukua kauli ya shekhe fulani na dalili fulani, ameona ndo sahihi kwake, na mimi nimeshikia msimamo fulani kwa dalili fulani, kwa mtakuwa mnaelekezana kwa adab, mnaelekezana kwa undugu bila ya kuleta farqa au ugomvi. Kabla ya kuangalia unajisi wa pombe kwa wale wanaosema najisi na utahara wa pombe kwa wale wanaosema ni tahara, tuseme kwamba pombe ni haramu kunywa bila shaka. Tunapozungumzia najisi au tahara, haya mambo hayana mahusiano sana na kuinywa. Kuinywa pombe ni haram, ni haramu kwa kauli moja. Hakuna Muislamu anaosema pombe ni halali kuinywa. Hata wale wanaosema ni tahara, kwa maana kwamba ikikuangukia katika nguo yako hulazimiki kufua, ndio maana yao, sio kwamba unywe, kwa sababu sio kila kitu ambacho ni tahir kinaliwa au kinanywewa. Mawe ni tahir na hayaliwi. Sumu ni tahir, hakuna aliyosema sumu ni najis, hata hivyo ni haramu kuinywa. Kwa hiyo wengi wanachanganya kati ya kusema kwamba kitu fulani ni tahara na uhalali wa kukinywa au kukila. Hivyo ni vitu ambavyo ni viwili tofauti. Sasa katika kuonesha kile ambacho kinaitwa atadaruju fi sharia au fi tashrii, sheria kuja kidogo kidogo, wanasema wasomi pombe imeharamishwa mara nne, yani kwa hatua nne tofauti, kwa sababu walikuwa Waarabu wamezoea kunywa pombe.
Kwa hiyo sheria ikawaharamishia pombe kwa hatua, ili waiache kidogo kidogo mpaka mwisho akakatazwa moja kwa moja. Wanasema wasomi wa sharia kwamba aya ya kwanza ni iliyoashiria kwa mbali uharamu wa pombe ni aya ya 67 katika Suratu Nahli. Allah anasema wa min thamarati nakhili wal a'nabi tattakhidhuna minhu sakara wa rizqan hasana, matunda ya mtende na dhabibu, kutumia matunda haya nyinyi munatengeneza kilevi, lakini pia mnatengeneza chakula kizuri. Kwa Allah alikuwa anawaambia faida za mitende na midhabibu kwamba matunda yake watu wanatengeneza kilevi, pia wanatengeneza chakula kizuri. Kwa hiyo wamkumbuke Allah kwa kuwaumbia hiyo mitende na midhabibu. Kwa hiyo hii aya iliashiria kwa mbali kwamba kumbe pombe si nzuri, kwa sababu kilevi kimetajwa bila sifa nzuri, wakati chakula kimesemwa rizqan hasana, chakula kizuri. Kwa hiyo kitendo cha chakula kusifiwa kwa sifa ya uzuri, alafu pombe ikatajwa hivi hivi tu, kilitosha kwa baadhi ya watu wale wenye akili timamu zaidi kugundua kwamba kumbe hichi kilevi si kizuri. Mbona hatujaambiwa sakaran hasana, kilevi kizuri, lakini chakula tumeambiwa rizqan hasana, chakula kizuri. Kwa hiyo kiasi fulani baadhi ya watu wakajua kwamba kumbe pombe si nzuri. Hiyo ilikuwa ni labina ula, tofali la kwanza katika hili jengo madhubuti la kupiga marufuku pombe. Hatua ya pili ni pale ilipoteremka aya ya 219 katika Bakara. Allah anasema yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, wanakuuliza kuhusiana na pombe na kamari, waambie katika pombe na kamari kuna madhambi makubwa na kuna manufaa kwa watu. Kuna madhambi makubwa na kuna manufaa, na madhambi yake ni makubwa zaidi kuliko manufaa. Hapo wengi wakaacha pombe na kamari, pamoja na Mungu kuambia kwamba kuna manufaa. Manufaa yenyewe ni zile pesa labda wanapata, wananunua vyakula na nini, ni manufaa ya kidunia tu ambayo kimsingi si manufaa ya halali, lakini Allah alikuwa anaikataza kidogo kidogo. Kwa hiyo watu wenye akili timamu hawakubali biashara ambayo hasara yake ni kubwa kuliko faida. Kwa hiyo walivyoambiwa madhambi ni makubwa kuliko manufaa, baadhi wakaacha, wengine wakaendelea kunywa wakisema kwamba Allah ametuambia manufaa yapo. Hatua ya tatu ni pale ilipoteremka aya katika Suratu Nisai aya ya 43. Allah alisema ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, enyi mlioamini musiisogelee swala mkiwa mmelewa, msiswali mkiwa mmelewa mpaka muwe muna uwezo wa kujua mnachokisema, mpaka pombe iondoke, uwe unajua sasa hivi unasoma nini, unasema nini, hapo ndipo swala yako itakubalika. Kwa hiyo hatua hiyo ya tatu ikawafanya wengi waache pombe, kwa sababu kuna swala zinakaribiana, swala kama magharibi na isha, huwezi ukalewa pale alafu ukaenda kuswali. Kwa hiyo wengi wakawa wanaacha kulewa. Swala kama adhuhuri na alasiri zinakaribiana, alasiri na magharibi, muda mrefu upo labda kati ya isha na alfajiri na kati ya alfajiri na adhuhuri. Kwa hiyo almuhimu, wengi wakaacha hapa kulewa kwa sababu wamepigwa marufuku wasiswali wakiwa na pombe kichwani. Baada ya hatua hiyo ya tatu ikaja hatua ya nne na ya mwisho. Sasa pombe ikaharamishwa moja kwa moja. Allah tabaraka wa taala akasema katika aya ya 91 katika Suratu Maida, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillah wa anis sala fahal antum muntahun, kwamba enyi mlioamini, pombe, kamari, vile vinavyoabudiwa kinyume cha Allah, vile vitu vya kupigia ramli, Hivi vitu vyote hivi ni uchafu, ni matendo ya shetani. Jiepusheni na hivi vyote ili mpate kufaulu. Shetani lengo lake ni kukuingizeni katika kuchukiana na uadui kupitia pombe na kamari. Pia lengo lake kukuziwieni msiweze kuswali, msiweze kufanya ibada, msiweze kumtaja Allah tabaraka wa taala. Muda wote watu wanashughulika na kamari, muda wote wanashughulika na mapombe, wanashughulika na maasi. Hata adhana ikipigwa watu hawastuki kumtaja Allah na kuelekea katika masajid. Kwa hiyo lengo la shetani ndio hilo. Kwa hiyo Allah akasema fahal antum muntahun, mpo tayari kuacha? Masahaba wakasema tumeacha, tumeacha, tumeacha. Kwa hiyo aya hii ya 91 katika Suratul Maida ndiyo imekuja kuharamisha nihaiyan, moja kwa moja unywaji wa pombe. Ukirudi katika tafsiri ya Ibn Kathiri, Tafsirul Qur'ani al-Azim, kwenye hiyo aya ya 91 katika surati Maida ameleta hadithi nyingi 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 kuhusiana na uharamu wa pombe wakati anaisherehesha hiyo aya, na pia kuna hadithi pale kuhusiana na masala ya kuba ngoma na vitu vingine. Utapata faida kubwa kubwa katika hilo ukirudia huko kwenye tafsiri ya Ibn Kathir. Sasa tuje katika maudhui yetu baada ya kuona kwamba pombe ni haramu na Allah ametumia hatua nne kuiharamisha pombe. Na hapa sisi kama maduati, kama wahubiri wa dini, tujifunze kile kinachoitwa atadaruju fi dawa, kidogo kidogo kwenda hatua kwa hatua, daraja kwa daraja katika dawa. Leo mtu unakuta ana hamasa kwenye masala ya dawa, anataka watu baina ashiyatin wa dhuhaha, yani kati ya kipindi kifupi wameshaujua Uislamu wote, wameshakuwa labda wana sunna dakika hizo hizo. Ni vitu ambavyo haviwezekani, lazima uwafikishie hili, uwaelekeze hivi. Hivyo ndivyo ambavyo sheria inataka, na uwaelekeze watu mambo kadiri ya uwezo wao. Hadithu nasa bima yaarifun, anasema Ali ibn Abi Talib au wengine kwamba waelekeze watu mambo ambayo yanaendana na uwezo wao wa kufahamu, vinginevyo utasababisha Mwenyezi Mungu na mtume watatukanwa, watu watauona Uislamu ni mzito. Leo naenda kijijini, watu hadithu ahadin bil Islam, wamesilimu karibuni, wameujua Uislamu karibuni, na hapa masala mazito, masala ya sifa za Allah, masala Allah yupo wapi, Allah ana mikono, Allah kadha, Qur'ani ni kiumbe si kiumbe. Haya ni masala makubwa, yanahitaji elimu, yanahitaji ufahamu, yanahitaji watu ambao wana uelewa fulani katika dini. Kwa hiyo lazima tuende kidogo kidogo katika dawa, lakini pia tuangalie watu tunawaelekeza nini kadiri ya uwezo wao. Ni sahihi, haifai taakhirul bayani an waqti alhaja, kupitisha muda katika kuwaelekeza watu kitu ambacho wanakihitaji. Lazima uwaelekeze katika muda husika. Lakini wanasema inajuzu taakhirul bayani ila waqti alhaja, jambo unaweza ukalichelewesha mpaka linapohitajika, ukawaelekeza pale ambapo watastafidi zaidi. Na katika hilo kuna mifano mingi mingi. Mtume aliacha kuijenga Kaaba kwenye misingi yake, misingi ya Ibrahim. Makuraishi walivyoibomoa Kaaba wakaja kuijenga tena, lakini hawakuijenga katika misingi ya Ibrahim kwa sababu ya matatizo ya kiuchumi. Kwa hiyo Mtume baada fathi Makka, baada ya kuikomboa Makka mwaka wa 8, akamwambia Mama Aisha radhiallahu anha, lau si kwamba watu wako wapo wamesilimu karibuni, ningeibomoa Kaaba na nikaijenga katika misingi madhubuti. Tuingie katika mapumziko mafupi biidhnillahi tabaraka wa taala. Usiondoke, baki hapo hapo ili upate ule ufafanuzi kwamba pombe ni najis au sio najis. Allah akulipe kheri.
إلهي إلهي